Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wetu mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, darsa yetu ya leo insha Allahu taala tutakwenda kuangalia hukmu man takarrara minhu aljima'u fi yawmin wahidi, hukmu ya mtu ambaye atarudia tendo la ndoa katika siku moja. Maana yake tukimaanisha mchana wa mwezi wa Ramadhani. Kila mmoja anafahamu kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwamba wamekemea yule ambaye atafanya tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa amefanya nini? Amefunga. Tukaona ni mambo gani ambayo anatakiwa ayafanye mtu huyo baada ya kulifanya jambo hilo. Sasa tunamzungumzia mtu ambaye amelirudia ili tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani baada ya kufanya tendo la ndoa la kwanza likaharibu saumu yake. Tumeelewana vizuri hapo eh? Baada ya kufanya la kwanza lishaharibu saumu yake, kisha anaamua kufanya kwa mara ya pili, hali ya kuwa anafahamu ya kwamba saumu yake tayari imekwisha haribika tangu awali. Man takarrara minhu aljima'u fi yawmin wahid, yule ambaye atarudia tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani katika hiyo siku moja, takfihi kafaratun wahida, itamtosha yeye kafara moja, idha lam yukaffir, ikiwa bado hajatoa kafara au ikiwa bado hajafanya kafara. Yani mfano amefanya lile tendo la ndoa, baada ya kufanya lile tendo la ndoa hakutoa kafara. Ikiwa bado anasubiria jambo la kutoa kafara, kisha akarudia tena kwa mara ya pili akalifanya lile tendo la ndoa. Tumeelewana vizuri eh? Huyu mtu inamtosha yeye kafara hii moja, ikiwa amefanya lile tendo la pili bado ikiwa la awali hajatoa kafara. Adalilu min alijma, tuangalie dalili katika makubaliano ya maulama. Naqala alijmaa ala dhalika Ibn Qudamati, amenukuu makubaliano ya maulama juu ya jambo hilo mwanachuoni Ibn Qudama. Fa in kana fi yawmin wahid, ikiwa ni katika siku hiyo moja, yani aljimaa thaniyan qabla takfiri anil awwal, yani akaamua kufanya tendo la ndoa kwa mara ya pili kabla hajatoa kafara ya tendo la kwanza alilolifanya. Fakafaratun wahidatun, kafara moja, tujziuhu bighairi khilafi baina ahli alilmi, inatosheleza kwake yeye ikiwa hakuna ikhtilafu kwa maulama. Tumeelewana mzee wangu eh? Amefanya tendo la ndoa mara ya kwanza mchana wa mwezi wa Ramadhani, kabla hajawajibika kutoa kafara, akaamua kufanya kwa mara ya pili. Mtu huyu hukumu yake anatakiwa atoe kafara hii moja, inatosheleza katika matendo ya ndoa mawili aliyoyafanya siku moja katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Tumeelewana vizuri eh? Kwa maana hiyo, kama ni kumwacha mtumwa huru ni mmoja, sio wawili. Sawa Sheikh? Ni kufunga miezi miwili kufuatana, sio miezi minne.
Ni kulisha maskini 60. Tuelewana vizuri eh? Sio 100 na ngapi na 20. Alo, mwanielewa vizuri lakini hapo eh? Kwa hiyo ile kafara moja itakuwa imetosheleza kwenye lile tendo la pili alilolifanya, maadamu hajatoa kafara kwenye tendo la ndoa la kwanza alilolifanya. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 3 ukurasa 144. Tunahama tunaenda sehemu nyingine. Hukumu man takarrara aljima'u minhu, hukumu ya yule ambaye atarudia tendo la ndoa. Aljima'u fi yaumin wahidi, tendo la ndoa hilo katika siku hiyo moja. Wakafara anil awali, na ikawa tayari ashatoa kafara kwenye tendo la kwanza alilolifanya. Yani mathalan amefanya lile tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani. Baada ya kulifanya tu lile tendo la ndoa, anamiliki mtumwa, akaamua kutoa kafara, akamwacha huru yule mtumwa. Au ana uwezo wa kifedha, akaamua kulisha maskini 60 kabla jioni haijaingia. Tuelewana vizuri shekhe? Lakini baada ya kutoa hizi kafara akafanya tena kwa mara ya pili, tayari ikiwa ashatoa kafara kwenye tendo la ndoa la kwanza. Ikhtalafa ahlul ilmi, wamekhtalifiana maulama fi man takarrara minhu aljima'u, kwa yule ambaye atarudia ili tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani, fi yaumin wahidi, katika hiyo siku moja, wakafara anil awali, na akawa ametoa kafara kwa lile tendo la kwanza. Hal talzamuhu kafaratun thaniyatun am la? Makhulafa nani, afwan, maulama wamekhtalifiana. Je, mtu huyu atalazimika atoe kafara kwa hili tendo la pili alilolifanya au hapana? Ala qaulaini, wamekhtalifiana juu ya kauli ngapi? Mbili. Kumbukeni, ya kwanza alifanya lile tendo la ndoa kabla hajatoa kafara, akafanya kwa mara ya pili, hukumu yake kafara moja imetosheleza lile tendo la pili. Mmenielewa hapo? Lakini hii huyu jamaa baada ya kufanya lile tendo la ndoa, sawa Sheikh, akatoa kafara kama aliacha mtumwa huru ama alilisha maskini 60. Baada ya kufanya hivyo sasa akaamua kufanya kwa mara ya pili siku hiyo hiyo ikiwa jua halijazama. Maulama wamekhtalifiana juu ya kauli ngapi? Mbili juu ya mtu huyu. Sasa alqaulu la awwal, tuangalie sasa kauli ya kwanza. Man jamaa fi nahari Ramadhana, yule ambaye atafanya tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani, watakarrara minhu aljima'u, na likajirudia lile tendo kwa mara ya pili, fi yaumin wahidi, katika hiyo siku moja, wakafara anil awali, na ikawa ametoa kafara kwenye tendo la kwanza, fala talzamuhu kafaratun thaniya, wala haimlazimu yeye kutoa kafara kwa mara ya pili. Hii ni kauli ya kwanza eh? Ikiwa tayari ashatoa kafara kwenye tendo la kwanza alilolifanya, ili la pili atakalolifanya hafai kulitolea kafara. Sio mimi eh? Mimi na nukuu, tutaona wanamaanisha nini maulama eh? Wa huwa madhhabu almalikiya washafiiya wa ikhtiyaru Ibn Uthaymin, na kauli hii ameichagua mwanachuoni Ibn Uthaymin. Wadhalika, na anasema kwa sababu ya jambo hilo mpaka asiweze kulitolea kafara ili tendo la pili, liannahu, ni kwa sababu ya mtu huyo, lam yusadif sauman munaqida, wakati analifanya tendo la pili hakulifanya ikiwa amefunga saumu. Alo, mwanielewa? Lile la kwanza ambalo alilifanya akatoa kafara ni kwa sababu alikuwa tayari amefunga, saumu yake ikawa imeharibika kwa kufanya lile tendo la ndoa. Lakini sasa hili la pili, ikiwa ashatoa kafara la kwanza, tayari saumu yake imeharibika tangu awali. Sasa hili la pili akilifanya, hukumu itatokea wapi wakati hana saumu? Alo, mwanielewa Kiswahili hapa? Kuweni makini kidogo hapa, ni mambo ya kielimu haya. Ndio anasema wadhalika, na hilo jambo liannahu, ni kwa sababu yeye lam yusadif sauman munaqida, sawa, halikukutana na saumu ambayo iliyokuwa imefungwa na yule bwana. Falam yujib shay'a, Haimlazimu chochote. Mara ya pili akifanya tendo lile la ndoa alikuwa hana swaumu, swaumu iliharibika kwenye tendo la kwanza. Alo, mwanielewa eh? Anasema bikhilafi almarati alula, hii ni tofauti na ile mara ya kwanza. Mara ya kwanza alikuwa tayari amefunga, ndio maana saumu yake ikaharibika, akalazimika atoe kafara. Faljimau thani, ili tendo la ndoa kwa mara ya pili, warada ala saumin ghairi sahihi, sawa, amelifanya akiwa hana saumu ya kweli, kwa sababu saumu yake ishaharibika tangu awali. Fahuwa la yusamma saima, wakati akilifanya tendo la pili haisabiki kama amefunga. Sheikh, mwanielewa ama Kiswahili kigumu kidogo eh? Tumeelewana hapa eh? Naam. Nenda kwenye kitabu Alfawakihu Dawani, kitabu nambari 2 ukurasa 721. Wa fil Ummi lishafi'i, kitabu nambari 2 ukurasa 108. Wa fil Majmu'i linawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 336 mpaka 337. Wa fi Sharhi al-Mumti' libn Uthaymin, kitabu nambari 6 ukurasa 407. Hiyo ilikuwa ni kauli ya kwanza ya kwamba huyo mtu afanye nini? Atoi kafara kwenye tendo la ndoa la pili, kwa sababu tayari saumu yake iliharibika tangu awali kwenye tendo la ndoa la kwanza. Alqaulu thani, kauli ya pili, man jamaa fi nahari Ramadhana, yule ambaye atafanya tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani, thumma jamaa maratan thania, kisha akarudia kwa mara ya pili kulifanya ile tendo la ndoa, talzamuhu kafaratun thania, hao wanasema itamlazimu atoe kafara ya pili. Kauli ya pili wanasema itamlazimu atoe kafara ya pili. Idha kafara anil awwali, ikiwa hata kama amefanya kafara ya tendo la kwanza, lazima kama la kwanza amefanya na hili la pili atafanya nini? Atatoa kafara. Hiyo ni kauli ya pili. Wa huwa madhhabu alhanafiya walhanabila, haya ni madhehebu ya Abu Hanifa na Ahmad ibn Hanbal. Wanasema lazima kafara ya pili iwepo tu. Nenda kwenye kitabu Badai'u Sanai, kitabu nambari 2 ukurasa 102. Wa fi Majma'i al-Anhuri fi Sharhi al-Multaka al-Abhuri, kitabu nambari 1 ukurasa 354. Wa fi al-Mughni libn Qudama, kitabu nambari 3 ukurasa 144. Wa dhalika lilati, na mpaka atoe kafara kwenye tendo la pili ni kwa sababu hizi zinazofuata. Wanaeleza sasa maulama. Awalan, sababu ya kwanza sasa, lianna jinayata alula, kwa sababu lile kosa la jinai la kwanza alilolifanya lile la kumuingilia mwanamke mchana wa mwezi wa Ramadhani, injabarat bil kafarati alula, limefutwa na kafara ile ya kwanza, limefutwa na kafara ya kwanza. Fasadafa jimauhu thani, likakutana ili tendo lake la pili alilolifanya hurumatan ukhra kamilatan, na uharamu mwingine uliokamilika. Uharamu mwingine uliokamilika ni upi? Unafaa kufanya tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani? Haifai, si ndio? Baada ya kuwa tayari ameharibu saumu yake kwa lile tendo la kwanza alilolifanya, akatoa kafara, basi vile vile sheria haija mruhusu afanye tendo la ndoa kwa mara ya pili maadamu alitoa kafara kwenye la kwanza. Akiamua kutoa kafara tendo la kwanza, kisha alafu akaamua kufanya tendo la pili, wanasema lazima pia awajibike atoe kafara ya pili. Ndio hapa anasema falazimahu liajliha alkafara, ikamlazimu yeye kwa kufanya mara ya pili tendo la ndoa atoe kafara. Halo, tuelewana Kiswahili hapo eh? Kazi ipo, sio? Nenda kwenye kitabu Aljauharatu An-Nayyiratu Lilhaddadi, kitabu nambari 1 ukurasa 141. Hiyo ni sababu ya kwanza. Thaniyan, sababu ya pili, liannahu idha jamaa fakkara, kwa sababu pindi mtu anapokwenda kufanya tendo la ndoa lazima afikirie. Ni kweli hivi? Unaweza kufanya tendo la ndoa bila kufikiria? Lazima kwanza zinakuja nini? Fikra, mawazo, feelings, ama sivyo? Ndio zinakujia kwanza. Baada ya kujiwa na zile fikra, thumma jamaa, kisha mtu ndo anaamua kufanya nini? Kufanya lile tendo la ndoa. Ulima anna zajara lam yahsul Bilkafarati alula. Sasa hapa inafahamika na kujulikana ya kwamba hakika yale makemeo Qur'ani ilivyokemea, hadithi za Mtume zilivyokemea au kukataza lile jambo, basi halikupatikana jambo hilo ibra yake kwa lile tendo la kwanza alilolifanya kutoa kafara. Alo, mwanielewa vizuri eh? Mfano Sheikh, ili munielewe hapa. Unajua unapotoa mifano watu ndo wanakuelewa. Sheikh, mfano bwana, umemkosea mtu eh? Baada ya kumkosea mtu ukaja ukamuomba msamaha. Baada ya kumwomba msamaha yule mtu akakwambia, bwana, mimi sikusamehi. Kwa sababu gani unisamehi? Umenidhalilisha, umenitesa, mimi nahitaji unilipe. Ukinilipa mimi na wewe tuko radhi. Ukaamua kumpa 50,000 yule bwana. Baada ya kumpa 50,000, muda si mrefu warudi tena, wajafanya nini? Wamkosea heshima na adabu mtu yule yule. Alo, wanielewa sasa? Warudi pale pale tena wamkosea heshima mtu yule yule.
Bado anachukua shilingi
Bado haujapata ibra na mawaidha kwa zile 50,000 za kwanza zilizotoka. Alo, umenielewa sasa? Sasa huyu bwana aliamua kutoa kafara kwenye tendo la ndoa la kwanza alilolifanya mchana wa mwezi wa Ramadhani, lakini yeye hakukumbushika wala hakukatazika, akaamua kufanya kwa mara ya pili. Ina maana akakusudia na kadhamiria. Huku kukusudia kwake atalazimika atoe kafara kwa mara ya pili ili iwe funzo kwake. Nafikiri bila shaka mmenielewa hapo sasa.
Naelewa.
Ehe. Ndo anasema ili kuweka wazi hii kauli, liannahu idha jamaa fakkara, kwa sababu anapolifanya lile tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani, kwanza yeye mwenyewe huwa anafikiria, thumma jamaa, kisha analifanya lile tendo. Ulima, imefahamika na kujulikana, anna zajara, hakika yale makemeo ya kwanza na makatazo ya kwanza, lam yahsul bilkafarati alula. Tuelewana vizuri eh? Hayakuweza kupatikana ibra na mazingatio kwa ile kafara ya kwanza. Kwa hiyo huyu mtu analazimika atoe kafara ya pili. Nenda kwenye kitabu Badai'u Sanai, kitabu nambari 2 ukurasa 101. Tunaenda sehemu ya mwisho kwa leo. Hukumu man takarrara minhu aljima'u fi yawmaini fa akthara, hukumu ya yule ambaye atarudia tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani katika siku mbili na kuendelea. Yani leo amefanya akatoa kafara, kesho tena akafanya, kesho kutwa tena akafanya. Huyu mtu kajenga mazoea sasa. Halo, mwanielewa? Kuna watu wana vichwa vibovu. Man takarrara minhu aljima'u fi yawmain, yule ambaye litajirudia tendo la ndoa hili mchana wa mwezi wa Ramadhani kwa siku mbili, fa akthara, na zaidi, talzamuhu kafaratun, inamlazimu yeye kutoa kafara, likulli yaumin jamaa fihi, kila siku alomuingilia mke wake mchana wa mwezi wa Ramadhani. Sawaun kafara anil jimai alawali am la, sawa iwe ametoa kafara kwenye lile tendo la ndoa la siku ya kwanza au hajatoa, maadamu amelifanya kwenye siku tofauti tofauti, basi anatakiwa kila siku aliyolifanya lile tendo la ndoa alitolee kafara. Wa huwa madhhabu aljumhur, na haya ni madhehebu ya maulama almalikia wa shafiia walhanabila. Wadhalika, na hilo, lianna sauma kulli yaumin ibadatun munfarida, kwa sababu kufunga kila siku ni ibada iliyokuwa peke yake. Ama ukiacha siku moja, ina maana zile siku zote ulizofunga zimefutika? Hapana, kila siku si unaifunga kivyake, ndio maana yake hiyo. Fa idha wajabat alkafaratu biifsadihi, inapolazimika kutoa kafara kwa kuiharibu ile funga yake, lam tatadakhal kafaratuha, haziwezi kuingiliana zile kafara zake. Kwa maana hiyo, lazima kila siku alofanya tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani kwa kukusudia atoe kafara. Nenda kwenye kitabu Almajmuu Linnawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 336, wa fil Mughni libni Qudama, kitabu nambari 3 ukurasa 144, Wa fi Nihayati lmuhtaji kitabu nambari 3 kurasa 203, wa fil Ummi lishafi'i kitabu nambari 2 ukurasa 108. Wapenzi katika imani, ningependa leo tukomee hapa inshallah, kwa sababu mbele kuna mada ambayo ni nzito pia. Mada yenyewe yasemaje? Hukumu saumi man watia fi dubur, hukumu ya saumu yule ambaye ataamua kumuingilia mke wake au mwanamume mwenzake sehemu ya nyuma. Kazi ipo. Kazi ipo. Ndio maana nikasema hii bora tuiache hii, kwa sababu habari yake ni nzito.